Unajua Azam na Simba ni moja ya timu zinazoisogelea sogelea Yanga kwa ukubwa, kwa hiyo zinapokutana mnapata hamu kidogo ya kuja kutizama, lakini kidogo kidogo angalau nilikuja nione Azam wanachezaje, kwa sababu Simba nawafahamu mpira wao ni wa kawaida, kwa hiyo nilitaka nione Azam wanachezaje.
Lakini wewe ni mjumbe wa kudumu katika klabu ya Yanga, matokeo haya yamekufurahisha ama umeyapokeaje?
Matokeo nimeyasikitikia kidogo kwa namna ya uchezeshaji. Yapo mambo yalikuwa yanatokea, kwa mfano ile penalty. Unajua vitu vingine ndo maana Mwenyezi Mungu anavikataa. Kwa mfano ile penalty waloipata Simba haikuwa penalty ya dhahiri, ilikuwa penalty ya bahati mbaya sana, ambapo mwamuzi angeweza kuendelea na mchezo, lakini aliamua hivyo, matokeo yake hawakuweza kushinda. Ukiondoa hivyo, Azam baada ya mabadiliko kipindi cha pili wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo hicho ndo nilichokiona.
Kwa jinsi unavyotizama na timu yako ya Yanga jana imepoteza katika mchezo wa kirafiki, unaona inaweza kuendelea katika raundi ya pili na kupata matokeo mazuri?
Ukizungumza Yanga katika Tanzania unazungumza habari nyingine, na mechi ya kirafiki ni mechi ya kirafiki tu. Huwezi ukafungua zana zako kwenye mechi ya kirafiki. Kwa hiyo mechi ya kirafiki sisi ni sawasawa na wachezaji kuumizana wao katika mazoezi. Kwa hiyo tumeichukulia ile mechi ya kirafiki ni ya kirafiki, lakini tuko serious sana kuliko msimu mwingine wowote. Na hiki kipindi cha pili au mzunguko wa pili unavyoanza, mtafurahi zaidi. Tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga kwa nguvu zote. Kwa hiyo wanayanga popote walipo wakae mkao wa kula, popote walipo watembee vifua mbele. Timu zenyewe ndo hizi zilizocheza leo, wameziona mchezo wao. Sidhani kama zinajaribu hata kuisogelea Yanga kusema kweli.
Simba wanawakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa, wanaenda kucheza dhidi ya AS Vita, nini unawaambia?
Nawaombea wasonge mbele, nawaombea wasonge mbele ili tuweze kutizama tizama michezo mingine ya kimataifa, kwa sababu inapokuja swala la mechi za kimataifa na mwakilishi, basi wote tunamsapoti, tunamuunga mkono. Lakini wakirudi hapa sisi tunawapa kipigo tu, hatuna jambo jingine.
Shukrani sana.
Asante.